Alhamisi Machi 25, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Hii ni Sauti ya Rhapsody. Nakuletea tafsiri ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno yanayoandaliwa maalum kukusaidia ili imani yako ikue katika matendo kwa maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome yamewabariki mabilioni ya watu, wengi wakifunguliwa na pia kukua kiroho. Yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 duniani na yamewafikia mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Kwa mafundisho haya unajenga ufahamu mkubwa zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja nayo basi, usiache kujifunza mwenyewe kutoka kwenye Biblia zaidi. Roho wa Mungu aendelee kuwa mwalimu wetu katika tafakari hii ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, tawala ulimwengu wako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakolosai wa pili sura ya 20. Neno linasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Mstari wetu wa ufunguzi unatufanya tujue kuwa hatuko chini ya kanuni za dunia au ulimwengu huu. Yesu aliutawala ulimwengu huu, aliishi juu ya tabia na tamaduni za dunia hii, ufisadi na uharibifu na kushindwa kwa jamii yake. Aliishi juu sana ya yote na mbali zaidi ya serikali na mifumo ya wakati huo, wakati akiishi duniani hapa. Hayo ndio maisha aliyotupa sisi, maisha ambayo hayako chini ya, lakini kuwa wamiliki juu ya kila aina ya viini vya misingi na kanuni za dunia hii. Ametufanya tujitegemee na kujitosheleza, kutenda na kutembea juu ya na zaidi ya mifumo ya dunia hii. Alisema tuko ulimwenguni humu, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Hiyo ina maana kuwa unatakiwa kutawala mifumo na kudhibiti ushawishi wote wa uharibifu katika dunia ya leo. Wengi wanaokuzunguka wanaweza kushawishiwa, kuchochewa, kujichanganya na hata kukubaliana kutokana na udanganyifu, uharibifu na uovu katika ulimwengu wa leo. Lakini si wewe. Asili yako wewe ni kutokea katika ufalme wa Mungu, na maisha yako yamejengwa juu yake, yanaratibiwa kwa kweli yake. Endelea kujifunza neno la Mungu, litakufanya ufikiri na kuzungumza kama Yesu. Katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 36 alisema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kuwa na ufahamu huo huo, kwa sababu aliushinda ulimwengu kwa ajili yako. Ingawa aliishi katika dunia iliyozingirwa na giza nene, udanganyifu, majanga na kadhalika, alikuwa na mtazamo, mindset ya mshindi, aina ya mtazamo ambao anatarajia wewe utembee ndani yake. Unapokabiliwa na changamoto, mateso, dhiki, hali za kukatisha tamaa, nyakati za misukosuko, majaribu na mitihani, kuwa imara, usiyumbishwe wala kutikiswa, kwa sababu ndani ya Kristo umekwisha kuushinda ulimwengu. Rejea kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Acha ufahamu huu udhihirike katika lugha yako ya maombi. Haijalishi changamoto unayokabiliana nayo, unapokuwa unaomba, tamka, kiri kuwa katika jina la Yesu umeushinda ulimwengu na mifumo yake yote, chuki zake, udanganyifu wake, umaskini, uharibifu na ufisadi, huzuni, ulaghai na roho ya mpinga Kristo. Haleluya! Maungamo. Kiri baada yangu. Ninaishi na kutembea juu na zaidi ya mifumo ya ulimwengu huu. Ninajitegemea dhidi ya magumu, uharibifu, uovu na udanganyifu katika ulimwengu huu, kwa sababu ninaishi ndani ya Kristo, ndani ya neno lake na katika utawala wa Roho wa Mungu, katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5 na pia Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 6.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua ya kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.